Ni miaka miwili na nusu sasa, yaani miaka miwili na nusu tangu vita ianze kati ya Urusi na Ukraine. Je, ni nani anaelekea kufaulu katika malengo yake? Je, ni Urusi au ni Ukraine? Lengo kubwa la Urusi ilikuwa ni kwenda kuwalinda watu wake kule Donbass, kule Donetsk, Luhansk, ndio Zaporozhye kule. Lengo kubwa la Urusi ilikuwa ni kwenda kuizuia Ukraine isijiunge na NATO kusudi NATO isije ikapumua pumua kwenye mlango wa Urusi. Lengo kubwa la Urusi ilikuwa ni kwenda kuangamiza silaha za NATO zilizokuwa zinarundikwa ndani ya Ukraine. Je, Urusi imefanikiwa katika hilo? Najua jibu unalo mwana mizozo. Jibu unalo vizuri sana. Vita inaegemea upande wa Urusi. Je, vita haina macho, hilo sote tunakubali. Kwenye vita kuna kupigwa na kupiga, hilo sote tunakubali, lakini tuangalie mafanikio ya jumla. Ni nini ana nini hasa mikononi? Ni nani amepata nini? Lengo kubwa la Ukraine ilikuwa ni kujiunga na NATO. Ndo mpango mzima wa Ukraine. Mpango mzima wa Ukraine ilikuwa ni kuizuia Urusi isikalie yale maeneo iliyoyachukua Crimea, Donbass, Donetsk, Luhansk kule kote, alafu ijiunge na NATO. Tukiangazia upande huo, je, Urusi kafanikiwa au Ukraine kafanikiwa? Je, ni kweli Ukraine mpaka leo hii ana matumaini ya kujiunga na NATO? Je, Ukraine mpaka leo hii ameshaikomboa Crimea? Je, Ukraine mpaka leo hii kule Donbass, Donetsk, Luhansk, Ukraine ana kitu gani mikononi? Najua jibu unalo mwana mizozo. Basi nikuongezee kidogo, Ukraine hana kitu mpaka leo hii mikononi. Habari za NATO zimesahaulika mpaka leo hii. Crimea bado anaichungulia kwa kuangalia kwa mbali. Donbass anazidi kufukuzwa mu Ukraine. Donetsk, Luhansk imekuwa historia kwa Ukraine. Yale maeneo yote yanaendelea kulindwa vizuri sana na Warusi. Ukraine ikapata nini? Mashambulizi makali sana yanaendelea. Kiev, Lviv, Kharkiv zinaendelea kushambuliwa japokuwa haziko kwenye mipango ya Urusi. Haziko kwenye mipango, lakini inabidi zishambuliwe. Inabidi zishambuliwe kwa sababu kule kuna kambi za kijeshi. Inabidi zishambuliwe kwa sababu kule kuna majumba yanayowahifadhi mamluki wa kigeni. Lakini lengo kubwa la Urusi linabaki pale pale, Donbass yote iwe chini ya udhibiti wa Urusi. Donetsk, Luhansk ziwe chini ya udhibiti wa Urusi. Ukraine inadanganywa tu na NATO. Wanawadanganya tu kama walivyodanganya kwamba waende waivamie Urusi, waingie deep inside Urusi. Wakifanya hivyo watafanikiwa. Wakifanikiwa watailazimisha Urusi ikae mezani, wafanye mazungumzo. Urusi iachie Crimea, iachie Donbass, iachie Donetsk, Luhansk, na Ukraine iondoke Kursk. Hilo nalo limefanikiwa. Lengo la Ukraine ilikuwa ni kuleta hofu kwa Warusi, ilikuwa ni kuwafanya Warusi waichukie serikali yao. Je, hilo nalo limefanikiwa? Najua jibu nalo, lakini na kuongezea, Ukraine haijafanikiwa katika hilo. Kule Kursk Ukraine inazidi kuangamizwa. Wa Ukraine, majeshi ya Ukraine na mamluki wao wanazidi kuteketezwa. Wamezungukwa. Tumeshaona jana, niliwaonesha vizuri kwenye ramani, kwenye zile ramani, angalia vizuri jinsi majeshi ya Ukraine yalivyozungukwa na Warusi.
Na wanaangamizwa mmoja mmoja. Habari za kwamba ni mwezi mzima hawajafukuzwa kule, hiyo ni habari nyingine. Hatuwezi kwenda kwa kukurupuka, inaibidi twende kwa mipango mipango. Tungehesabu mafanikio ya Ukraine kule Kursk kama wangefanikiwa kuvuka mkoa wa Kursk na kwenda mkoa mwingine, kama wangefanikiwa kuidhibiti Kursk yote, hapo tungesema yes, Ukraine kidogo kuna kitu imefanya. Wanaishia kwenye kawilaya tu Sudzha, hawajafika mbali, wamezungukwa. Je, Ukraine imefanikiwa katika hilo? Matokeo yake makomando, wale makomando wa Ukraine, wale makomando mamluki waliokuwa wanapigana upande wa Ukraine wote walielekea Kursk. Kilichotokea kule Donbas tunakijua, Donbas yote inaelekea kutekwa. Kule Luhansk, kule Donetsk tunajua vizuri. Tunaongea kwa kutumia data, hatuongei kitu ambacho hatukioni. Kitu gani walichonacho Ukraine mpaka leo? Kushambulia Belgorod, kushambulia Kursk, kutuma ndege zisizokuwa na rubani kwenda kuipiga Moscow, kwenda St. Petersburg kushambulia kule. Hayo ndo mafanikio wanayotuambia kwamba wanayo Ukraine? Hiyo ni vita. Vita haina macho. Utapiga, utapigwa. Lakini pale unapopiga, nini impact yake? Unapata kitu gani pale unapopiga? Unapoipiga Belgorod, umefanikiwa kuingilia Belgorod na kuichukua na kuitawala. Unapopiga Kursk, umefanikiwa kuingia Kursk na kuichukua na kuitawala. Okay, umeshambulia Moscow, umeshawahi kutuma majeshi yako mpaka Moscow yakasema yes, tumesimika bendera ya Ukraine hapa Moscow, St. Petersburg. Kuna komando gani wa Kiukraini amewahi kwenda akasimama kwenye jengo refu pale St. Petersburg akasema yes, I am Ukrainian soldier, niko hapa St. Petersburg, mimi ni mwanajeshi wa Ukraine, niko hapa St. Petersburg. Ni nani hasa amewahi kufanya hivyo? Je, Urusi wamewahi kufanya hivyo? Vita hii inaegemea zaidi upande wa Urusi. Wamekuja na data, wamekuja na maneno mengine, eti sasa to allow Ukraine to strike deep inside Urusi. Do you know the impact of that? Unaongea hivyo, unajua madhara ya hicho kitu unachokiongelea? Leo nilikuwa nakagua makombora ya Urusi. Wakati nakagua hilo kombora wanalotaka wairuhusu Ukraine strike deep inside Urusi, nimecheka sana. Yaani vichekesho kabisa. Hatusemi kwamba ile kombora haliwezi kustrike deep inside Urusi, hapana. Lakini kombora hili ni cha mtoto ukilinganisha na makombora walionayo Warusi. Hapa hapa nitawaletea makombora ya Warusi. Hapa hapa nitawaletea makombora hayo, tulinganishe na Storm Shadow, tulinganishe na ATACMS. Baadaye ndo utaona nini kinachoongelewa. Urusi yenyewe inataka ilinde watu wake, si kwamba ni vitisho vile, hapana. Raia lazima walindwe. Ndio maana Urusi kasema kwamba if you strike deep inside Urusi, utakuwa umedeclare war between Russia and NATO. Ni vita itakuwa imetangazwa kati ya Urusi na NATO moja kwa moja. Na katika kuongelea hivyo, kuna njia nyingi sana za Urusi kupambana na NATO. Tutakuja tuzichambue moja baada ya nyingine. What is the point here is that, je, Urusi kafanikiwa katika mikakati yake au Ukraine kafanikiwa lengo lake? Point ya kwamba Urusi imeshindwa kuishinda Ukraine ndani ya miaka miwili na nusu, that is pointless. Kwa wale wanaotumia kitabu na hadithi, tunajua kwamba kuna hadithi sahihi na hadithi dhaifu.
Pointi hiyo ni dhaifu, kwamba vita imechukua muda mrefu. Pointi hiyo ni dhaifu kwamba Urusi imeshindwa kuwafukuza Ukraine kutoka Kursk. Hawajashindwa, sema kwa sababu ya silaha zinazomiminika pale kila siku. Hawajashindwa, sema kwa sababu ya mamluki wanaomiminika pale kila siku. Hawajashindwa, sema kwa sababu ya utu walionao Warusi, utu alionao Vladimir Putin. Hajashindwa kumaliza vita ile. Angekuwa na roho mbaya kama Wazayuni, hii vita ingekuwa ni historia sasa hivi.